Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa. Kubwa zaidi tunajikita hapa nyumbani na nayo taarifa kuhusiana na wachezaji wetu kwenye ligi kuu ya VPL ambako kwa kiasi kikubwa kwenye raundi karibu ya 15 kwa baadhi ya timu, licha ya kwamba timu kama Simba zinaenda kwenye raundi ya 13 zikielekea 14 ambako atacheza dhidi ya KMC na mchezo ambao ndio mchezo unaofuata. Na kwa sasa hivi mpaka sasa napozungumza, anayeongoza ligi ni Yanga, anayefuatia ni Simba, lakini pia nafasi ya tatu yupo Azam ambaye anakipiga dhidi ya Namungo. Moja kati ya mchezo mgumu sana pia, licha kwamba Azam wako nyumbani, lakini ni pambano kubwa zuri ambalo linasubiriwa kwa hamu pia. Kama Azam watashinda, maana yake wataweza kuwashusha Simba kwa mara nyingine tena kwa tofauti ya alama moja, lakini kama watatoa sare, maana yake wataendelea kusalia kwenye nafasi waliopo, na kama watafungwa basi watapoteza yale matumaini ya kurejea tena katika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa siku za hivi karibuni. Sasa twenzetu moja kwa moja kwenye taarifa ambayo ninayo hapa kupitia Dream Online TV. Nimeona ni vyema pia iweze kukufikia pole pale ambako wewe upo, na kwa kiasi kikubwa nikujuze. Mimi naitwa Kevin kupitia Instagram pamoja na Twitter natumia Kevin Novat. Baada hapo unaweza ukawa ni moja kati ya watu ambao unapata na kupokea updates kibao pia kutoka kila kona ya Tanzania. Saidi Hamis Ndemla, kiungo wa Simba, akiwa amecheza mechi 5 kati ya 12 za timu hiyo msimu huu, amehusika kwenye jumla ya mabao 4 kati ya 31, huku akiyeyusha dakika 384 akimgaragaza kiungo wa Yanga Mukoko Tonombe. Mukoko amehusika kwenye mabao 3 kati ya 17 yaliyofungwa na timu yake kabla ya mchezo ambao ulipigwa dhidi ya Mwadui, ambao pia ulikuwa ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa mzuri wa Yanga pale ushindi wa goli 5-0. Lakini kiungo huyo pia amefunga mabao 2 na kutoa pasi mbili za mabao ndani ya dakika 1005 ambazo ameyeyusha uwanjani, kwa kuwa alitumia dakika 90 kwenye mechi 11 na dakika 15 kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison. Ndemla amefunga mabao 2 na kutoa pasi 2 za mabao. Amekuwa hatari ndani ya uwanja kila mara baada ya dakika 96, huku Mukoko Tonombe akiwa hatari kila mara baada ya dakika 335. Ndemla amefunga mabao hayo mawili na kujiwekea rekodi ya tofauti. Hii hapa ni mechi ama hizi ni mechi ambazo Ndemla alicheza kwa maana akiwa na Simba, Simba dhidi ya Biashara United ambako aliingia dakika 81 dhidi ya Gwambina. Dhidi ya Biashara alicheza mpaka dakika 81. Dhidi ya Gwambina alicheza dakika zote 90. Dhidi ya Ruvu Shooting alicheza dakika 33. Coastal Union alicheza dakika zote 90 na Polisi Tanzania alicheza dakika zote 90. Mechi za Mukoko Tonombe alicheza ama walikuwa ni dhidi ya Tanzania Prison dakika 15, dhidi ya Mbeya City dakika 90, Kagera Sugar dakika 90, dhidi ya Mtibwa Sugar dakika 90, dhidi ya Coastal Union dakika 90, Polisi Tanzania dakika 90, Biashara United dakika 90, Simba dakika 90, Namungo dakika 90, Azam dakika 90, JKT Tanzania dakika 90, Ruvu Shooting dakika 90, lakini pamoja pia na Mwadui dakika 90. Kwa hiyo ulingano huo na uwiano huo wa records ambazo zinakujia hapa moja kwa moja na huwezi kuzipata pengine popote zaidi ya hapa Dream Online TV. Ndivyo hali ilivyo na ndivyo mambo yanavyokwenda, na records namba hazidanganyi, ndivyo ambavyo tunajuzwa na ndivyo mara zote ilivyo. Namba huwa hazidanganyi, na kwa kiasi kikubwa ukweli kuhusu namba unawekwa wazi muda wote, na hayo ndio yale ambayo yanachukua nafasi na yanakuwa katika mustakabali mzima wa kuchambua na kuweza kujua huyu kafanya nini kwa dakika 90, huyu kafanya nini kwa dakika alizozitumikia. Kwa hiyo kwa records hizo, Saidi Hamis Ndemla anaonekana kufanya kazi kubwa ama kuipa faida Simba zaidi ya Mukoko Tonombe, licha ya Mukoko Tonombe kucheza dakika nyingi ama kuhimili dakika 90 nyingi zaidi kwa kipindi cha hivi karibuni tangu aweze kutoa katika klabu ya Young Africans ambako ameendelea kuwemo pale kwa muda wote huo. Kwa kiasi kikubwa kwa game hizo ambazo ameshafanikiwa kucheza, ni moja ya wachezaji wazuri, lakini kwa upande wa Saidi Ndemla ambaye hajapata nafasi sana ya moja kwa moja, hii ni kwa sababu ya ufinyu wa nafasi, lakini pia unaweza ukasema ubora wa baadhi ya wachezaji waliopo katika eneo hilo la kiungo, kwa maana ukiangalia asipocheza yeye kuna mtu kama Mzamiru Yassin, na sasa ameletwa Tadeo ambaye anakuja katika eneo hilo pia, na ni yakuwa ni pacha ya Jonas Gerard Mkude ambao wamekuwa wakicheza, na hata kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City ambako hakumaliza dakika 90, alitoka baadaye baadaye akaingia Erasto Edward Nyoni Ambaye alikuja kukamilisha tu shughuli, lakini ukweli ni kwamba yote kwa yote ni shughuli ambayo kwa kiasi kikubwa unaitazama na kushuhudia na kuweza kuona kile ambacho kinafanyika, na unaweza ukakiri na kuona shughuli ambayo ameweza kuisimamia na kuweza kuifanya kwa dakika ambazo amejaribu kuweza kupata chini ya kocha Sylvain Van Broek. Ukiona dakika ambazo amecheza 90 ni chache, kwa maana inawezekana ni moja ama mbili, lakini kwa Mukoko Tonombe amejihakikishia namba mbele ya kocha Cedric Kaze ambaye ameendelea kujihakikishia namba na kupata nafasi ya moja kwa moja katika kikosi cha kwanza akiwa ndio kiungo wa chini ambaye anapambana kwa kiasi kikubwa pale Yanga, lakini kwa uwezo wake pia huwa alionao amekuwa na wakati mzuri sana pia kwenye kuhakikisha kwamba anapandisha mashambulizi, lakini pia mara nyingine anatoa assist kama nilivyokutajia kwenye record. Lakini mtu kama Ndemla mara nyingi anakuwa huru pindi anapocheza na mtu kama Jonas Gerard Mkude ambaye kwa kiasi kikubwa anakuwa na hold na kuhakikisha mara nyingi anapiga zile long balls ambazo zimekuwa na madhara kwa timu pinzani pale tu ambako wasipofahamu namna gani ya kuweza kuwadhibiti. Lakini Ndemla ni miongoni mwa wachezaji wenye nguvu miguuni ambaye ana uwezo pia wa kufunga kama nilivyokujuza kwenye records hizo. Umeona ni kwa namna gani ambavyo amehusika pia kwenye baadhi ya mabao ama magoli ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezaji mzao ambaye alipitia wakati mgumu zaidi pia kipindi akiwa katika klabu ya Simba mwanzoni hata paka hivi sasa, na kipindi kile watu wengi wakilalamikia kwamba aondoke aondoke na asiongeze mkataba, lakini mwisho wa siku yeye ameendelea kuwepo akifahamu nini anachokipata, na inaonekana kadiri ya siku zinavyoendelea kusogea ni kama kocha Sven ameanza kumuelewa na hata nafasi anazompa ni nafasi za umuhimu zaidi kwenye game muhimu, na amekuwa akizitendea kazi. Hiyo tunaweza tukakiri na wote tukakubaliana kwa pamoja kwamba amekuwa ni mchezaji muhimu sana, amekuwa ni mchezaji tishio, amekuwa ni mchezaji nguzo, na amekuwa ni mchezaji mwenye imani na nguvu ya kuitumikia timu na spirit yake. Inawezekana ni kwa sababu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao amecheza muda mrefu pia pale Simba. Ukimtoa Mkude kwa sasa hivi nadhani ndo anafuata na wengine pia wanafuata hapo, lakini hao wawili ndo ambao tunaweza tukazungumza kama ndio kizazi cha Simba kile chenyewe. Mara baada ya Mkude nadhani anafuata Saidi Hamisa bin Ndemla ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa kwenye kiwango kizuri licha ya kutopata nafasi mara kwa mara, lakini bado angali yupo kwenye kiwango kizuri bora na cha muhimu zaidi. Na pale tu unapomwona kwa mfano alivyoumia Gerson Fraga Vieira, pacha yake ilikuja kuwa Ndemla, kwa maana Ndemla alikuja kuwa pacha ya Mkude. Wakati mwingine anakuwa ni Mzamiru Yasin Selembe, na mara nyingine ndo hivi unavyoshuhudia inavyokuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo hali ndio ilivyo, shughuli ndio ilivyo, kazi ndio ilivyo, na kile ambacho utakuwa umekishuhudia kwa Ndemla unaweza pia ukakizungumza moja kwa moja. Wewe unamtazamaje Ndemla kwa kiwango alichokionyesha na mengine mbalimbali pia ukayazungumza kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter. Baada ya hapo utakuwa sehemu salama ya wale wanaopokea na kupata taarifa hizi mbalimbali kwa kuhakikisha kwamba ume subscribe. Endelea kuwa nasi hapa, kaa nasi pia.